Yes, hii ni 7 Media na leo ikiwa ni tarehe 7 ya mwezi wa 3, siku moja kabla ya mechi kubwa ya NBC Premier League, siku moja kabla ya dabi ya Kariakoo. Na leo nimeshuka mitaa hii ya Karume jijini Dar es Salaam, lengo ikiwa ni kutaka kuzungumza na wenye nchi na wananchi.
Mimi mwenye nchi, mimi ndo nilomfungia Ali Kamwe.
Hey, kwani kama kafungiwa?
Wewe hujui?
Mbona asubuhi kasema tetesi?
Nani kasema tetesi bwana?
Yeye mwenyewe asubuhi.
Ngoja nikwambie kitu. Sisi hapa wenye nchi ndo tunajua vinavyoendelea katika nchi yetu. Siku ambayo Ramos anaondoka, sisi hapa ndo tulifufua hilo jambo mapema. Wao wenyewe walisema tetesi, lakini unajua gazeti la Mwanaspoti linatokana na Mwananchi. Habari zikavuja mapema saa 3 tu kwamba bwana kocha wa Yanga kesho anawaaga kwenye mechi na KMC. Wao wenyewe wakasema tetesi, lakini mwisho wa siku wakaja wakasema bwana kweli kocha anaondoka, sijui ana matatizo ya kifamilia. Kwa hiyo hata hili tunalolisema leo wao watasema tetesi, lakini ukweli kwamba jamaa kapigwa nyundo miaka 2.
Sasa niambie bwana, vipi kuhusu joto la siku ya kesho? Wenye nchi mna kila sababu ya kusema kwamba kesho mtaondoka na ushindi.
Sisi kwanza kesho nataka tufute uteja. Sisi kesho nataka tufute uteja kwa sababu hii mara 4 mfululizo inawapa mdomo sana. Kwa hiyo sisi kesho hatuna shida kwamba tunaenda tunachukua pointi 3, tumekosa kosa magoli 2. Yaani hilo halina tatizo.
Lakini kwa uchezaji wa Young African wanashambulia kwa kasi, wanafanya pressing ya hali ya juu, lakini pia ukiangalia mechi zao zilizopita matokeo yao yanaridhisha kutokana na idadi kubwa ya magoli wanayopata. Hii haiwafanyi nyinyi kuingia na kujilinda zaidi?
Blaza wewe mtangazaji, sisi hapa tunaangalia mpira, tunaufuatilia. Mimi nikwambie kitu kimoja. Yaani mtu ambaye hauangalii mpira kwa njia ya macho ya ushabiki, yaani huyo atapata tabu, kwa sababu ukiifuatilia Yanga, mechi zote ambazo Yanga wamepoteza wamecheza na timu zenye ushindani. Mechi ambazo Yanga wanashinda hauoni ushindani. Yaani unamsikia kala mtu 5, sijui kala mtu 6, hauoni ushindani. Lakini mimi nakwambia mechi na Waarabu kwa Mkapa ilikuwa ya ushindani, Yanga wamepoteza. Mechi na Azam ilikuwa ya ushindani, Yanga kapoteza. Mechi na Tabora ilikuwa ya ushindani, Yanga kapoteza. Mechi na JKT ilikuwa ya ushindani, kapata sare. Kwa hiyo hata sisi hatuendi pale kumpa pointi 3 kama wanavyowapa wengine. Sisi tunaenda pale tunaenda kubato. Kwa hiyo mechi zozote Yanga akikutana na bato huwa anapoteza kwa sababu hana wachezaji wa kuhimili.
Vipi kuhusu swala la Che Malone Fondoh? Taarifa za hivi juzi zilisema kwamba Che Malone Fondoh baada ya kuumia katika mechi ya Azam amepatiwa daktari maalum ili kuweza kumsaidia kurejea hasa kwenye mechi hii ya dabi. Kwa hiyo baadhi ya watu wakasema kwamba bila Che Malone bwana inaonekana pale nyuma panalegea. Je, ni kweli kwamba pengo lake pale nyuma halizibiki?
Yaani tukisema kwenye first 11 ni kweli, kwa sababu kwa takwimu za tangu Che Malone amekuja hapa Bongo, yeye ndo mchezaji pekee katika safu ya ulinzi anayeongoza kwa kuwa na statistics nzuri. Kwa maana kwenye tackling, kwenye sijui kupiga pasi, kwenye kila kitu. Yaani ukiacha huyo Baka, sijui Jobu, sijui Abdulrazak Hamza, yani yeye ndo anawaongoza. Kwa hiyo kama mtu ameweza kufanya hivyo vitu vyote kwa usahihi kwa asilimia kubwa, maana yake kama atakosekana litakuwa ni pengo. Lakini niseme tu kwamba Fadlu ametutoa wasiwasi. Tangu tunaenda kucheza mechi na nani ile, alitutoa wasiwasi kwamba na Coast ile. Alivyojiwa alisema kwamba Che Malone pamoja na Kamara watakuwa vizuri kuelekea mechi ya dabi. Kwa hiyo sisi tunaamini maneno yake na inshallah kesho tunaamini kabisa kwenye first 11 Kamara atakuwepo langoni na Che Malone atakuwepo.
Young African kuanzia mechi iliyopita tuliona wameanza kutumia Jonathan Ikangalombo, sajili yao walioisajili ya dirisha hili dogo. Unafikiri yaliyomo yamo na siku ya kesho kama atahusika kwenye mechi ataleta hatari yoyote?
Yaani mimi kwa jinsi nilivyomwangalia siku ile, kusema kweli sikumfaidi. Yaani sikumfaidi. Kwa hiyo mimi binafsi kama mwenye nchi, mimi nasema wananchi kesho watuwekee Ikangalombo, alafu tunamaliza ubishi. Unajua hapa nyuma hapa kulikuwa kuna ubishi kati ya Noma na beki wao Boka. Wakawa wanasema kwamba Boka kule alikuwa anaanza, Noma alikuwa anakaa benchi. Lakini Noma wakati alikuwa hapati nafasi wakasema kwamba kumbe ni kweli bwana jamaa, kumbe ndo maana alikuwa anakaa benchi. Lakini Noma alivyokuja kupewa nafasi na Simba na wao walivyokuwa wanamuona beki wao anavyocheza, wakaamini kabisa kwamba Noma ni bora kuliko Boka. Na kila siku Noma akipata nafasi ya kucheza hata dakika 20 zinamtosha kumpita Boka hata anacheza dakika 90. Kwa Kwa hiyo ule ubishi ule ambao ulikuwa kwa upande mmoja wakati Boka anacheza ulikuja ulimalizwa siku ambayo Shabalala aliambiwa kaa benchi, Noma cheza, ukaja ukaisha. Yaani wachambuzi wote wanakubaliana kwamba Noma ni noma kuliko Boka. Sasa winga Ikangalombo, winga Mpanzu walipotoka Isivita. Mimi naomba kesho Ikangalombo awepo, Mpanzu awepo, afu tunamaliza ubishi.
Okay, la mwisho ikiwa ni mechi kubwa ya dabi ya Kariakoo kati ya Simba dhidi ya Yanga. Kwanza nitamani kujua wewe ni mwananchi au mwenye nchi au sio miongoni mwao?
Kwanza ukisema mwananchi umenikosea. Yaani umenikosea sana.
Lakini si mwananchi wewe.
Ah, mimi Msimbazi.
Wewe Msimbazi kabisa kabisa.
Yaani Msimbazi pure. Yaani pure kabisa.
Eh bwana, mechi ya kesho unaionaje?
Bwana, kwanza mechi ya kesho ni kwanza ni bonge la mechi. Alafu cha pili ni mechi ambayo yoyote akubali anakufa. Lakini kwa mimi hapa mwenye msimamo wangu, oa Yanga atoboi.
Kabisa kabisa.
Yanga atoboi.
Una sababu gani za kusema kwamba Yanga hatoboi kesho? Ni kipi kinakupa jeuri ya kuona kwamba Yanga hafui dafu siku ya kesho?
Ah, brother, kwanza kinachonipa jeuri cha kwanza na wachezaji wakubwa. Alafu cha pili wachezaji wangu mimi ni wazuri. Alafu na cha tatu sisi ni wakubwa barani Afrika. Alafu na cha nne mechi ya kesho hawa lazima wapotee. Yaani nakwambia 100%. Kwa sababu gani nakwambia? Wameona moto wake. Yaani kwanza Mukwala, kama Mukwala. Leon Ateba, Ahoua, Mpanzu. Eh bwana kesho yani watashuhudia kitu ambacho ni kigumu sana katika maisha yao. Hawatakuja kuamini hata kidogo. Kwa sababu mechi ya kesho ni mechi ambayo wao wataona kwamba hawa tushajizoea tunawapiga. Lakini sasa safari hii wakubali, wasipotoa suluhu wameumia baba. Wingu mwenyewe unaliona wingu. Yaani wingu unaliona, ukishaona wingu unajua Simba anapasua mtu. Au wewe huoni kaka?
Anaona.
Wingu ndio unajua mtu anapasuka.
Kwa wingu ndio linaamua.
Ah kaka, sisi tunajulikana. Yaani ndio tunaamua mechi tufanyeje. Yaani watake wasitake, yaani lazima atapiga swala tano hawa.
Tukiangalia siku za hivi karibuni mechi ile na Azam, beki wenu Kisiki Che Malone Fondoh alipata majeraha kidogo. Umeona, ambao ilimpelekea hata mechi ya Coastal Union ashindwe kucheza. Taarifa zilisema kwamba klabu imempatia daktari maalum, umeona, hususan kumuandaa kwa ajili ya mechi ya dabi. Sasa swali ni je, unafikiri kuumia kwa Che Malone Fondoh kutaacha pengo, kwa maana kwamba Spare Junior, Chamou Karaboue hawawezi kuziba lile pengo la Che Malone Fondoh pale nyuma?
Cha kwanza yani beki wetu sisi kwamba yani yule sisi hatuna matatizo naye. Wala hatuna hofu kwa sababu yeye eti kapata majeruhi. Tuna mabeki wazuri na ndio maana uliona alipotoka waliingia beki mzuri na bado watakuwepo na wataendelea kuwepo. Aliondoka Inonga watu wanaanza kuongea, lakini tumempata Che Malone huyo hapo. Kapata majeruhi lakini mechi ya kesho lazima acheze. Na asipokuwepo lazima watacheza tu. Lazima Yanga wataumia kaka.
Kwa hakutakuwa na, akikosekana unafikiri kutakuwa kuna pengo? Hakuna pengo.
Pengo litoke wapi? Hakuna pengo.
Nani ataliziba?
Simba hakuna pengo. Yaani hata kama kuna pengo hao watamweka hata beki kaka.
Unafikiri mchezaji gani kesho Simba SC asipoanza unafikiri kwako kidogo itakuwa mushkeli, imani itapungua? Yaani unafikiri huyu piga ua Fadlu Davids lazima aanze first 11?
Yaani first 11 ni Mpanzu. Elia Mpanzu. Elia Mpanzu na Ashale Hawa.
Kwa nini hao?
Kwa sababu hao wachezaji ambao naona wana munkari na mpira. Alafu cha pili wana concentrate moja kwa moja kwenye mchezo. Kwa sababu tunaona kaka hata matokeo yao wanaotuletea uwanjani. Yaani Ateba sio sana kwa sababu Ateba sio mtu wa kuamua mipira. Tunaona mara nyingi sana akiwa golini anababaika babaika kupiga mipira. Lakini ukimwangalia Ahoua, ukimwangalia Elia Mpanzu, yaani ni watu ambao mpira moja kwa moja akili zao zinaelekea golini, wanajua kitu gani wanachokifanya. Ushanielewa? Ni watu ambao tunajua kabisa wana hakika na goli. Mpanzu anatoka pembeni kaka mpaka anaingia katikati. Umeelewa? Lakini Ateba ukimpa mpira anatetemeka, sio anakuwa na shida gani Ateba? Umeelewa? Yaani Ateba ndo kitu ambacho kinachotuumiza sana. Lakini Mukwala angalia Mukwala. Mukwala ana, yani nasema kwamba Mukwala ana akili timamu za mpira. Na Mukwala yani ni mtu ambaye wa kuamua. Mukwala ana speed. Mimi naumia sana kuona Mukwala acheze first 11. Kwa mechi ya kesho Mukwala akicheza first 11, I say itakuwa ni bonge la mechi kwa sababu Mukwala ni mtu wa kuamua maamuzi na wa kuamua matokeo ni nini afanye. Kwa sababu kuna tofauti kati ya Mukwala na Ateba. Ateba na Mukwala, Mukwala ana speed na mtu wa kuamua haraka maamuzi. Ateba sawa ni mchezaji mzuri lakini kuamua maamuzi kidogo ndio inakuwa ni changamoto. Hiyo ndio ambayo inaleta shida kidogo ambapo inatupa tafalani na sitofahamu. Sasa sijajua kwa sababu ya jina au ni ukubwa wake au kuto kuamua maamuzi sijajua. Ila Mukwala aisee ni bonge la mchezaji.
Pia kwa upande wenu wa wapinzani, unafikiri Simba SC ingekuwa ni muhimu zaidi kuhakikisha kwamba wana focus na wachezaji gani kwa upande wa Yanga ili wasije kuleta madhara kwa upande wa Simba? Yaani unafikiri ni mchezaji gani pale Yanga ni wa kuangaliwa zaidi ili mambo yasiende shagala bagala siku ya kesho?
Ah kaka, kwa Yanga sijaona. Yaani kwa kesho sijaona kabisa.
Aziki.
Ah kuna ay.
Kaka washamuozesha huyo, hamna kitu.
Pacome.
Pacome namfikiria.
Takwimu za Dube unaziona lakini?
Kaka, Pacome nitakuwa na wasiwasi naye. Umeshanielewa eh? Lakini ukiniambia hao wachezaji wengine, kaka hapana, tuwe serious. Kiukweli tuwe serious.
Kabisa kabisa.
Yaani kaka tuwe serious. Yaani nakwambia ukweli.
Kwa hiyo kesho utabiri wako upoje kesho? Matokeo yataishaje kwa ushindi wa goli ngapi au unafikiri kesho mechi itakuwa na magoli mengi vipi?
Kaka, mechi ya kesho itakuwa na magoli. Na isipokuwa na magoli kuna suluhu. Ila mechi ya kesho Simba na asilimia 89 ya kushinda. Hilo nakwambia kweli. Simba na asilimia 89 ya kushinda. Yanga na 75. Mtakuja kuniambia Yanga na asilimia 75, Simba na asilimia 89. Kwa sababu nakwambia hivyo na uhakika na timu yangu na na uhakika kile ambacho nachokiona. Na ndio maana nakwambiaje? Mohamed Ali msemaji wetu, msemaji la CAF huwa hakosei. Yaani yule msemaji la CAF akikwambia kitu ni kitu kile kiko straight. Na ndio maana sisi pale hatujakosea. Na cha pili, kwa asilimia hizo nazokwambia mimi, kaka, hiyo ni uhakika kabisa. Simba tunatoboa. Akikataa kubali suluhu.
Sawa sawa, asante sana Dube.
I say fresh, shukrani sana.